Huyu Kimani wa Ichung'wah ambaye anaongea carelessly huko bunge, na kweli kabisa anaongea carelessly. Mimi nasema hivyo kwa sababu kiti anachokikalia sahi kuna wakati kilikuwa kiti cha Aden Duale. Aden Duale akiwa katika ofisi ya majority ama kiongozi wa wengi bungeni, alisaidia watu wa kwao wengi sana. Ikawa tunasema kwamba hata Wasomali wenyewe wakajitokeza wakasema, sisi tangu Aden Duale aende ametufungulia milango, tumepata nafasi za ajira katika serikali, hata kama ni dereva. Lakini watu wa kwao Garissa walisaidika kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa wengi bungeni. Kimani wa Ichung'wah atutajie msichana mmoja ama kijana mmoja ama mtu mmoja from the whole of Kiambu ambaye ameandikisha kazi ya driver ama makanga kwa gari ya serikali kama zinakuanga na makanga. Hakuna. Huyo mtu hata kwao sahi Kikuyu kuna shida, kwa sababu anauliza huyu akiwa leader of majority, isipokuwa kulima Uhuru Muigai Kenyatta, kazi yake ni gani? Amesaidia nani? Ameajirisha nani?